Kwa mwambie.
Dakika 90 zimetamatika leo. Pointi 3, magoli 2. Ina maana gani kwenu?
Ni ushindi mzuri na ukiangalia leo ilikuwa ni mechi ngumu, it was a lady derby, na unapozungumzia Coast ni wazuri na wasi wanapokutana na klabu ya Simba mechi huwa ni ngumu, na wao yes, tumeondoka na alama 3. Hii ni alert nzuri kuelekea Jumapili, siku ambako tunakwenda kucheza ni Mzizima Derby, Simba dhidi ya Azam, mechi ambayo itakuwa ngumu pale Chamazi.
Wamesema leo mmecheza eti mjomba na shangazi.
Ah, no, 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 no. Hatuna vinasaba sisi na watu wa Coast. Hiyo ni obvious iko hivyo. Leo tumecheza mpira na tumeshinda kwa uwezo wetu sisi, na ukiangalia namna ambavyo tumecheza tactically, Steven Barker alikuja na ile tunasema ni total destruction ya mchezo mzima. Ukimwangalia namna ambavyo amecheza Libasse Gueye leo hakuwa bora sana kwenye mchezo, ingawa amecheza kwenye kilomita nyingi, lakini hakuwa kwenye ule ubora ambao tunamjua sisi. Maeneo mawili ambayo tunategemea ni eneo la uwepo wa Anicet Oura kwenye eneo la kushoto pamoja na Neo Maema kwenye eneo la midfield pamoja na uwepo wa Selemani Mwalimu Gomez ambao leo alikuwa ni bonge moja ya player leo. Na tumii ukizungumzia aina ya washambuliaji wazuri bora ambao nilikuwa natamani wawepo Simba ni washambuliaji kaliba ya Selemani Mwalimu. Angalia namna ambavyo aliweza kuanticipate kwenye eneo la box mara baada ya kupokea mpira kutoka kwa Clatous Chota Chama na akaweza kuwa na confidence ya hali ya juu, akatulia with zero pressure, akampiga chenga golikipa na akaamua kuchagua option apige wapi, apige juu, chini, katikati au ni ya post. Wao wakafunga goli la kuongoza. Ni mchezaji ambaye leo ameonyesha uwezo. Na kwa nini amepewa man of the match Neo Maema? Ni kwa sababu ya ile tunasema ametembea kilomita nyingi uwanjani na maeneo mengi ameweza kuyagusa Neo Maema. Lakini ukiangalia namna ambavyo amecheza Lucien Delorme, wao anaendelea kuonyesha na kwa namna gani ambavyo timu ya taifa ya South Africa ilimwamini kuwa miongoni mwa wachezaji wao kwa timu ya taifa. Lakini ukimwangalia leo Hussein Abel amecheza vizuri na hapa kuonesha kwamba ametokea benchi. Utafikiri golikipa ambaye alikuwa na consistency ya mechi fitness, kumbe ni golikipa ambaye alikuwa anapata nafasi nyingi ya muda mrefu kucheza. Lakini leo ukimwangalia mchezaji kama Shomari Kapombe,
Dokta, hapo kwanza. Dokta, usemi kwamba katika mashambuliaji hamna haja tena na Jonathan Sowah.
Brother, madam, ukizungumzia central clinical striker unamzungumzia ni Selemani Mwalimu Gomez.
Sowah.
Namzungumzia Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye anakuhakikishia vitu vitano akiwa na box, akiwa kwenye ndani ya box. Kitu cha kwanza confidence alionayo. Mshambuliaji yote hatari lazima awe na confidence. Kitu cha pili maamuzi, right decision. Mshambuliaji yote hatari lazima awe na hiyo right decision. Kitu cha tatu nachokupa mimi ni quickness and sharp reaction, maamuzi ya haraka.
Sowah alikuwa hana yote hayo.
Na kitu kingine cha nne na kuchoongezea cha mshambuliaji hatari duniani tunasema ni sanaa ya kufunga. Eneo alilosimama Neo Maema, Selemani Mwalimu before receiving the ball, mpira wa mwisho kupokea, maana yake ni eneo ambalo kama wewe ukipewa utaanza muhao kutetemeka na nini, lakini yeye aka build confidence, akajiamini, akaweza kufanya maamuzi sahihi, akampiga golikipa chenga, akachagua option ya kufunga wapi apeleke mpira. Wow, huyo ndio mshambuliaji bora ambaye sisi tunamzungumzia kwa sasa.
Dokta, anazungumzia Sowah sio sahihi sasa hivi kwenu.
Tuwezi kusema sio sahihi, ni wachezaji wote wazuri ambao wamechaguliwa na Simba kuihudumia Simba. Kila mmoja ana uzuri wake na ana umuhimu wake kulingana na aina ya mechi ambayo anacheza. Kwa hiyo nishukuru leo tumecheza vizuri kwenye maeneo mengi isipokuwa Libasse hakuwa bora sana, mipira mingi amepoteza, ingawa first half pia mtu kama Neo Maema alipoteza mpira kama mitatu mpaka minne. Lakini eneo la kiungo cha katikati leo hatukuanza kiungo mkabaji pase. Alianza Alassane Maodo Kante ambao kimsingi ni holding midfielder kwenye eneo la central midfielder.